OSTV kwa ajili yako.
Ndugu waandishi wa habari, kama ambavyo tuliwajuza kwamba leo tungekuwa na mazungumzo na nyinyi. Kikubwa ambacho kimetukusanya hapa ni kuwataarifu ama kuwajuza Watanzania kwamba kwa muda mrefu walikuwa wakisubiri tarehe rasmi ambayo tungeenda kuachia video yetu ama kuzindua video yetu ya Sikiliza Magoma ambayo nimeifanya mimi pamoja na mwenzangu hapa Damy Duro. Sasa leo tumewaita hapa kwa ajili ya kutangaza tarehe rasmi. Nafikiri mwenzangu atasema tarehe gani, lakini tuwajuze ni kwamba video imekamilika kwa kiasi kikubwa na tutaifanya hapa ambapo tumefanya leo press, kwa maana Shooters Sports Bar and Lounge. Na wakati Damy Duro anakuja kutangaza tarehe rasmi ya uzinduzi huo wa video ya Sikiliza Magoma, pia tuko na meneja Masudi pale ambaye yeye ndio mwakilishi wa Shooters Sports Bar and Lounge ambao wao watakuwa wana host show nzima ya Sikiliza Magoma. Kwa hiyo utaratibu, namna ambavyo utakuwa, itakuwaje, viingilio na vitu vyote hivyo vitakuja kusema na Shooters na wao wamejipangaje kupitia meneja Masudi, yeye atakuja kueleza hilo. Lakini kwa upande wangu mimi kama Kim96, miongoni mwa watu ambao wamefanya mzigo wa Sikiliza Magoma, na wajuza tu kwamba video iko tayari, iko mikononi mwetu na tunakuja kuifanyia uzinduzi Shooters Sports Bar and Lounge hiyo siku. Kutakuwa na activities nyingi, performance nyingi, lakini kutakuwa na mabadiliko makubwa sana hapa Shooters. Na napenda nimkaribishe kijana mwenzangu hapa Damy Duro kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na tarehe rasmi ya uzinduzi wa video hiyo, lakini pia utaratibu namna ambavyo utakuwa kuielekea hiyo siku. Karibu sana.
Yeah. Mi nashukuru sana, nashukuru sana. Kwanza niwashukuru kwa kuitikia wito. Nadhani kwa kifupi zaidi kama alivyozungumza Kim96, tayari tumesha shoot video, iko tayari na ni kali. Yaani moja kati ya video kali ambayo mimi nimefanikiwa kuziona ni pamoja na hii video ya Sikiliza Magoma. Imekuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu sasa, lakini siku zote wanasema kitu kizuri kinahitaji subira. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru kwa support, niendelee kuwashukuru kwa wao kuendelea kuvumilia kusubiri hili tukio, na tumeshamaliza, kila kitu kiko under control. Nadhani official kabisa tutakuwa tunaitazama kwa mara ya kwanza siku ya tarehe 28, kwa maana ya Jumamosi ya wiki ambayo inakuja, siku kama ya leo ya wiki ijayo ndio tutakuwa tunaitazama rasmi kwa mara ya kwanza Sikiliza Magoma video. Lakini pia kutakuwa kuna surprise nyingi kama alivyosema. Nadhani pia tunatarajia kuachia audio nyingine tena siku hiyo hiyo. Kwa hiyo itakuwa sio tu video ya Magoma peke yake, itakuwa ni pamoja, itaambatana na goma lingine, yani ni mawe juu ya mawe. Kwa hiyo niwaombe watu wajitokeze kwa wingi, waje wa support. Utaratibu ambao tumeweka siku hiyo kutakuwa kuna gate collection, kwa maana ya kwamba si ni watu ambao tunafanya biashara ya muziki, na biashara ya muziki ili iende inahitaji kupewa support na nguvu kutoka kwa watu. Watu ndo hao ambao kila siku wanatusupport, ndo hao kila siku ambao wanasikiliza kazi zetu. Kwa hiyo kutakuwa kuna kiingilio kidogo kwa ajili ya kuchangia au kusupport sanaa yetu ili tuweze kusogea hatua kila siku. Kwa hiyo nadhani baada ya hii press kuanzia Jumatatu tutakuwa tayari tickets zitakuwa zimeshaanza kuuzwa, matangazo yatakuwa yameshaanza kuruka, na siku ya tukio pia utaweza kununua ticket mlangoni na ndani itakuwa ni full shangwe. Lakini kwenye performance sitakuwa peke yangu, ukiachana na performance ambayo nitaifanya mimi na ndugu yangu hapa, tutakuwa tuko na dancers watakuwepo, lakini pia kutoka Dar es Salaam tutakuwa niko na wenzangu pia watakuja kwenye support. Hasani Mapenzi atakuwepo, Glory pia atakuwepo. Kwa hiyo listi bado inaendelea kuongezeka kadri tunavyoendelea kusogelea siku ya tukio. Kwa hiyo nadhani tutakuwa tunaendelea kupeana updates, kwa sababu najua baada ya hapa pia tutapatikana kwenye interviews, kwenye radio zote, lakini pia kwenye page zetu za mitandaoni tutakuwa tunapatikana kule, na tutakuwa tunaendelea kupeana updates jinsi gani itakuwa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba niwaombe sana, Niwaombe sana ndugu zetu ambao wanatusupport kila siku. Siku ya tarehe 28 ni siku ya Sikiliza Magoma video launch. Tukutane Shooters, kutakuwa kuna kiingilio kidogo, mtuchangie au vibana, mtusupporti. Sherehe hii, I mean, hili jambo ni la kwenu, yani sio la kwetu tu. Kama tangu mwanzo tulivyoanza, tumetoa audio, media zote nashukuru wamesupporti, wamepokea, wamecheza kazi. Lakini pia kwa heshima na taadhima pia ni washukuru ma DJ. Ma DJ wamekuwa wakicheza sana ngoma yetu, wamekuwa wakitusupport sana. Mimi naweza kusema ni moja kati ya love kubwa ambayo nime experience kuiona kwenye muziki wangu au muziki wetu ambao tunaofanya ni kwenye hii ngoma. Ma DJ wamekuwa wakicheza sana, wamekuwa wakipush sana, lakini pia vyombo vya habari kwa maana ya radios na online TV wamekuwa wakicheza sana. Kwa hiyo kitu ambacho kinaendelea kutupa faraja na kinatupa moyo. Tusiishie hapo kwa sababu bado madini ni mengi, mawe ni mengi. Tukutane tarehe 28 hapo, tujaze, tujae. Umeona bana, tujae Shooters, tu launch pamoja, tutazame pamoja, then tutakuwa tunaendelea kupeana updates inakuwaje. Mimi nadhani as usual, kama nilivyowahi kusema kwamba sitaki kuwaangusha. Najua jinsi gani mnanisupport, najua jinsi gani mnatamani kutuona tunafika mbali, tunasogea. Kwa hiyo kila ninachokifanya nataka nikifanye kitu kizuri chenye quality zote ambacho naamini kikija mikononi mwenu hakitawaboa. Tutaenjoy pamoja, tutafurahi hivyo. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru pia uongozi wangu. Meneja leo hajafanikiwa kufika, lakini ameniomba nije nimwakilishe, so salamu zake nazifikisha. Bwana Amo Keys anaye pia ame play part kubwa sana from the scratch mpaka hivi leo tuko hapa. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru watu wengi sana, uongozi unatambua, kila kitu kinatambua. Kwa hiyo hiyo siku tusikose jamani, tusikose, itakuwa noma sana. Yeah.
Manager?
Kwanza ndugu waandishi wa habari, ambacho naweza kusema kwenu ni hiyo tarehe ambayo ashaweza kuitamka muhusika ambayo wa hilo tukio. Ni tarehe ambayo tumejipanga na tunaendelea kujipanga kwa ukaribu zaidi na kuleta burudani mkoa wa Mtwara na Tanzania mzima kwa ujumla, ambayo historia lazima iandikwe na kuandikwa kwake ni nyie wadau ambao mnatusupport kwetu na kupitia Shooters, kupitia Damy Duro na Kimodo pia. Support yenu ni nzuri kwetu ambao mnatuonyesha. Kingine kubwa naenda kusema Shooters kama Shooters tumejipanga kiukamilifu zaidi upande wa burudani, upande wa security, upande wa kila idara. Yaani kila idara hiyo siku itakuwa ni burudani sana kwetu. Kwa kiingilio ambacho tumekiona kwetu ambayo itakuwa ni bei rafiki pia kwa wadau wetu ambao wanafuatilia mziki wa Damy Duro na kwa Shooters kwa pamoja. Kwa wanaume watalipa 7,000 getini na kwa wanawake watalipa 5,000, ambazo kuanzia Jumatatu tiketi tutaanza kuuza sehemu tofauti tofauti na tutawapa maelekezo kadri siku zinavyozidi kusogea. Lakini niwakaribishe sana wadau, niwakaribishe sana Shooters, kwa sababu kuwepo Shooters kwenu ni moja ya furaha kwetu, na hata Damy Duro alipokuja Shooters tumeona ni support yake kubwa sana kwetu, amekuja kufanya kwetu, na tumeona tumpe motisha nzuri sana na kitu kizuri ambacho tunataka kutuje kumfanyia kwetu. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana.
Kwa maswali ya.
Maswali.
Mimi nadhani kwanza siku hiyo nitakuwa nafanya zaidi ya vile ninavyofanya. Unajua, nadhani watu wanaamini siku zote mimi nimekuwa ni mtu wa kuimba tu peke yake, lakini kuna vitu vingi ukiachana na kuimba, kuna vitu vingi ambavyo niko navyo na ninaamini bado watu hawajaviona. Kwa hiyo nikisema nianze kumention nitakuwa tayari na nishasema nini nataka kuja kukifanya siku hiyo. Kwa hiyo mimi nadhani what's good ni kwamba nimepata muda wa kutosha wa kujiandaa na tukio, nimepata muda wa kutosha, nimetengeneza ngoma kali na ndugu yangu hapa imeenda. Kwa hiyo nahitaji pia wao muda wao kuja kuona kitu gani nitakipresent siku hiyo. Naamini itakuwa very very different. Lakini kazi ya sanaa pia siamini sana kama inakuwa ina mazoea, kwa sababu ukiwa kama msanii au artist yoyote itakuwa ubadilike siku hadi siku kutokana na tukio. Kwa hiyo inawezekana ninachokifanya labda nitakachoenda kukifanya kwa Masudi ni tofauti na nitakachoenda kukifanya kwa Kimodo, kwa maana ya kwamba kama hao wangekuwa ni watu ambao wanamiliki sehemu za hizo ambazo ninafanya. Kwa hiyo Mimi nadhani utofauti utakuwa ni mkubwa, na bado mimi ni mtu ambaye of course ukiachana tu na kwamba bado kichwa kina madini mengi, kuna vitu vingi ambavyo bado sijavionyesha kwa Watanzania. Kwa hiyo sikio watokee, waje kwa wingi. Mimi nadhani surprise zitakuwa ni nyingi sana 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 sana.
Shooters kama Shooters tumejipanga vizuri, na wananiona kuambia ukiona mwenzako amekosea imaanishi na wewe pia ufanye lile kosa. Tumejipanga vizuri na tuna screen za kutosha, na kama tutamuuliza mwenyewe akiona screen hazitoshi tumuongezee labda sehemu nyingine screen, na tuweze kuconnect mapema kabisa kabla hata huo muda au kabla hiyo siku haijafika, tuone kwamba inakuwaje hiyo siku kwamba ili tatizo lisijitokee. Kwa hiyo sisi Shooters kama Shooters kuhusu labda kulaunch kwa muda husika ambao utakuwa umefika, tumejipanga vizuri, tuna screen za kutosha ambazo zinaonesha vizuri, hata mtu akiwa mbali anaweza akaona. Kwa kwetu Shooters kama Shooters.
Mimi nafikiri before tuliwahi kuzungumza kwamba kuna ujio wa EP, lakini before EP hatujaachia kwenye hiyo siku ya tarehe 28, tutaachia audio pia. Yaani wakati tuna launch video ya Sikiliza Magoma, video yetu mpya, pia tutatoa ngoma nyingine hiyo hiyo siku. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo tutakutana navyo ni pia watasikiliza ngoma mpya kutokea kwetu. Kwa hiyo ni mwendelezo, tutakuwa tukitoa ngoma siku baada ya siku mimi na Damy Duro, na lengo kubwa ni kwamba tuje kutoa EP, lakini kama Allah atajalia basi hata album, inategemea na ile time ambayo tutaipata kukaa studio na nini, kwa sababu tuko na majukumu mengi ya kujenga nchi, au sio? Kwa hiyo muda ukipatikana huko mbele tunaweza tukapiga album, ila kwa sasa tutegemee EP kama ya ngoma 4 ama 5 ambayo ni ya ushirikiano kati yangu na Damy Duro. Niko serious, tumeamua kuingia huko kwenye muziki kwa sababu naona wapo watangazaji wengi ambao wanafanya muziki tena serious na wamekwenda viral. Kwa hiyo tumeingia rasmi, kwa sababu kama ingekuwa sio rasmi maana yake ningefanya tu ngoma moja ile basi kuna mtu atamind, nisingefanya tena nyingine, lakini nimefanya kuna mtu atamind, Allah akajalia imeenda. Tumefanya Sikiliza Magoma imeenda zaidi. Kwa hiyo natarajia tukitoa nyingine itakwenda juu, itakwenda juu, mwisho wa siku Mungu yeye ndo ataamua sasa katika uandishi wa habari ama muziki ni wapi atatu bless kuingia mjini. Lakini ndo tumeingia. Yaani ndo tunawaambia, mimi ndo nawaambia. Tumeingia kwenye muziki.
Tunawapenda sana, tunahitaji sana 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 support yao. Bado ni kwanza sisi wasanii wachanga, bila wao sisi chochote, bila wao sisi hatuwezi kukaa na tukazungumza hivi, hatuwezi kurekodi, hatuwezi kushoot. Kwa hiyo nadhani nguvu yao inahitajika sana kwenye hili, sio hili tu, na kila step ambayo tutakuwa tunapiga. Kwa hiyo tusikose tarehe 28, ni siku ya kitaifa au vipi bana? Tukutane Shooters, na maandalizi yameshaanza mapema kabisa. Timu zote, timu imejipanga vizuri. Na what's good ni kwamba nilikuwa nazungumza na Amoki akaniambia kuna baadhi ya vitu ambavyo yeye tayari ameshaviongezea kwenye masuala ya entertainment. Kwa hiyo surprise bado zipo za kutosha sana. Tumesema mapema ili kama kuna mtu anaweza akaanza kuandaa akiba yake, basi andaa hiyo shilingi 5,000, andaa shilingi 7,000 ili kuja kuwasupport ndugu zako. Mimi nadhani undugu ni kufaana. Au bana, undugu ni kufaana na sio kufanana. Kwa hiyo mimi kama ninavyowafaa nyinyi, na nyinyi imefika time sasa mnatakiwa mtufae sisi. Tufaane kwenye hili ili tuweze kusogea mbele zaidi. Lakini zaidi na zaidi niwashukuru media zote ambazo zimefika, hata zile ambazo hazijafika, naamini kuna udhuru, lakini pia baada ya hapa na tutawasiliana na tutajua jinsi gani tutaendelea kupush kwa pamoja. Kwa hiyo hivyo, asanteni sana.
Asante kwa kutazama OSTV.